Jana wamefanya kikao, bila shaka wanataka kumfukuza Gamondi. Tunaomba wamuache, sisi tuna shida naye binafsi, tunamtaka sana bwana Gamondi, wamvumilie kidogo mpaka raundi ya pili, tukishampasua ndio watamfukuza. Kwa sasa wamwache. Ndugu zanguni wana Simba, ndani ya timu yao tumeweka jasusi wetu na anawatafuna vibaya mno. Tuliwaangalia tunawaingiaje hawa watu, tukagundua ni washamba wa mapenzi, tukapandikiza jasusi mle, anawamaliza vibaya vibaya. Jana wakati kwenda kupiga penalti yule bwana, nikajua tu atakosa, sababu kazi yetu imefanyika ipasavyo kijasusi, tumeshawamaliza. Na ninasema hili wakijifanya kushtukia mtego huu wa kijasusi, uko mwingine mle mle ndani unawatafuna, hiyo si watajii. Lakini kiuhalisia ni kwamba tumeshawazunguka, tumewaweka kati kati. Mwenyekiti
Subiri naongea naye, subiri baadaye kidogo.
na mtu muhimu
Muhimu kiasi katika watu wako hao.
mtu wetu ongea naye, ongea naye, ongea naye. Tumeshawazunguka, wapo kati kati, tunachagua tunawapigaje, tunawachagua tunawashambulia kutoka upande upi, tunaangalia tuanze na nani safari hii. Na mwaka huu hatutawaacha salama. Wao walikimbilia kudhamini timu wakiamini itawasaidia, lakini niwaambie tu kwamba tumewaacha wadhamini timu. Iko namna nyingine, iko njia nyingine ambayo sisi tumepitia. Tutakutana mwezi wa 5, mwezi wa 6 hapo kwenye msimamo wa ligi. Tutawamaliza vibaya mno, kwa sababu sumu inatembea ndani ya miili yao. Ni muda tu, muda gani wamalize, lakini tayari wameshainywa na kazi inaendelea kufanyika. Hatutawaacha salama safari hii. Ndugu zanguni wana Simba, huu mwaka tumedhamiria ubaya kweli kweli, na lazima tuutekeleze ubaya, tena kwa ubaya kweli. Na mwaka huu kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba mwaka huu sio mwaka wa kucheka na kima. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tupo kwenye mapambano makubwa. Mambo ya utani, mambo ya nini yaendelee kama kawaida, lakini tunapokaa kufanya kazi zetu, kazi zifanyike hasa hasa, kazi ifanyike kazi ya maana, kwa sababu huu ni mwaka wa ubaya ubwela. Hakuna kucheka na mtu mpaka tutimize malengo yetu. Wanajivunia wametufunga katika mechi yetu ya dabi, lakini sisi tunajua tumefungwa na nani siku ile. Hatujafungwa na wao, hawana uwezo wa kutufunga hawa. Hata tungecheza siku mbili katika ile mechi, uwezo wa kutufunga hawana. Yupo ambaye alitufunga katika huo mchezo na kesi yake ipo kwenye kamati husika, tunasubiri hukumu tu. Huyo ndiye ambaye ametufunga hivi sisi. Sigune baba.
Ndio dunia.
Isingekuwa tumefungwa na huyo, asingeshtakiwa kwenye kamati yao. Ameshtakiwa kwenye kamati yao kwa sababu ametufunga na tunasubiri hukumu. Huyo ndiye akatufunga sisi, sio wao. Wao hawana uwezo wa kutufunga sisi. Kama kila kitu kingekuwa sawa, tungemfanya kama alivyomfanya Tabora United siku ya jana. Hawana timu ya kutufunga hata kidogo. Ukiangalia aina ya wachezaji wao waliokuwa nao, tuliwaambia, mzee wangu, hebu simama hapo kidogo. Wamesajili wachezaji wa umri kama huu mzee.
Funga mkono babu. Sasa mchezaji kama huyu sisi anatufungaje? Na mnawaona wanalala kwenye mabenchi, alafu hawajui kusoma mazingira. Mechi zao wanaweka usiku. Usiku wazee wamechoka, wamelala.
Wakiwa wenyeji wakikaribisha Tabora United, mabingwa watetezi Yanga
Nini tena? Usiku watu wa wazee waoni.
wakiwa
Jana Chikola alikuwa anaweka tu,
ya Tabora United ambayo ushindi wa kwanza mbele ya Yanga, tafuta walau goli la kwanza dhidi ya Young Africans.
mzee kapumzika golini pale. Tuangalie magoli kwanza eh?
Miguel
Tupate burudani kidogo.
Tunapata kwa
Na mimi lambe asali.
Tabora hiyo. Ngoma imeandikwa Tabora sasa hiyo. Hiyo ngoma kutoka Tabora hiyo.
Tabora uchukua ndogo kama hiyo.
Kaja nayo bwana hapa.
Kweli?
Huyu umetoka kwenye mechi juzi huko. Kwenye mechi huko. Itapaa watu bwana.
Ukiulizwa inafungwaje, inafungwa namna hii.
Sugu mbona ananiangalia mimi? Sugu ananiangalia mimi. Analamba asali huyu ananiangalia mimi.
Napenda vitamu eh? Kanatokea puani. Wanafungwaje?
Mbona kazi mnayo mwaka huu?
Wanafungwaje?
Hatari sana.
Niwaambie tu kwamba tabu ndio kwanza imeanza. Tabu ndio kwanza, ndugu zangu wa Yanga, tabu ndio kwanza imeanza.
NBC Azam Complex Chamazi.
DJ subiri kidogo.
Mchezo ni kati ya Yanga na Tabora United ambapo Ali mapema kabisa yuko chini.
Mmefaidi kumbe. Mmelambishwa asali, mmefaidi. Asali tamu baba. Sasa mmelamba tatu.